Chanjwa wajinga. Karibu 70% ya watu wanasema kuchanjwa hapana. Eti sasa waziri anawaita wajinga. 70% ya Watanzania waziri anasema wajinga, ambao wale ndio wamemchagua Mheshimiwa Rais. Leo huyu kwa niaba ya serikali anataka aseme wajinga. Sikiliza nikwambie na niseme wazi, maneno ya Mollel na mwenzake hayawakilishi msimamo wa serikali, ni ya wao wenyewe, hayawakilishi msimamo wa serikali. Na nataka hiyo iwe wazi, kwa sababu hawa wanamchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi. Wanataka kuwafanya wananchi wamuelewe Mheshimiwa Rais kwamba hawa 70% ambao wanataka tuelewe kwanza eti serikali imewaita wajinga. Nataka niseme Waziri wa Afya Dorothy pamoja na mwenzako Mollel, mjiuzuru tena haraka. Kama mna akili nzuri mjiuzuru tena haraka. Na waomba kama mtu wa Mungu, ili mumtengenezee Mheshimiwa Rais wepesi wa kufanya kazi yake. Umenisikia nilichosema eh? Kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nilikuwa na msimamo huu. Clip zipo, video zipo, zinaonekana. Leo nimepewa kazi na Mheshimiwa Rais nimsaidie, ila yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka nimsaidie ndiyo yale niliyokuwa nayapinga. Najiuzuru ili Mheshimiwa Rais aweke watu wengine. Na nataka mjue ndugu zangu, sio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan aliye mprocess huyu waziri kuwa waziri. Aliwakuta wamewekwa na Waziri Magufuli. Na mama huyu alivyo na heshima akawachukua. Ni kweli rais na makamu wake wanasaidiana kuchagua mawaziri, lakini huwezi kukana kwamba huyu ni rais. Magufuli alikuwa rais, hili ilikuwa ni baraza lake, akiwemo huyu Dorothy pamoja na Mollel. Mama alipokuja akaona mimi sitaki kumtoa makosa mwenzangu, niendelee nao. Akaendelea nao. Wao wanatakiwa waseme sasa, kwa sasa hivi sisi mama tutaharibu, hatukubaliki tena, kwa sababu tulisema hivi na video zipo. Video zipo, tulikataa na tukatengeneza, tukajifukiza sisi wenyewe. Kuna mahala uliona Askofu Gwajima anajifukiza kwenye video? Mimi nilipinga kuanzia mwanzo straight, kabla sijawa mbunge. Nilisema mwanzo tumlilie Bwana na Bwana akatenda. Na leo tuko hapa. Hawa mabwana wanaharibu nchi yetu. Nataka kusema sasa, nataka watu wote mjue yale maneno yao ya kutuita sisi wajinga hayamwakilishi rais wala hayawakilishi serikali, yanawawakilisha wao wenyewe na mambo yao. Unanisikia? Narudia tena. Hayo mambo yao ya kutuita sisi wajinga na kututukana. Yule waziri wa afya yule Dorothy yule aliyekataliwa kwenye ukoo wetu na Mzee Gwajima, si umesema tumtoe? Nafikiri ni vizuri atumie jina la kwao. Atumie jina la kwao. Atupishe, hebu sema pisha. Tangu aingie familia yetu hatuelewani. Yaani yuko waluwalu tu, hatulii. Hata wewe mwenyewe mwangalie. Juzi kaenda kule sijui ni Mwanza pale pale hospitali pale, kasema kwamba jamani, mume wangu mimi baada ya kuwa nimechanjwa ametesti mitambo yangu iko fit. Waziri anasema hivyo. Ni aibu kweli. Eti waziri anasema baada ya kuwa nimechanjwa mume wangu ametesti mitambo yangu niko safi. Kiongozi wa serikali unasema hivyo mbele ya watoto na mbele ya watu wazima, kiongozi. Mimi nikasema hii kiboko hii. Eti mume wangu ametesti mitambo yangu. Mimi kusema kweli niliogopa sana. Mimi niliuliza tu. Hebu sikiliza, mimi niliuliza tu kwamba mimi nilishachanjwa chanjo za surua, ninazo za zamani zile, ninazo.
Niendelee kumfundisha na nimfundishe Gwajima na wajinga wengine wanaofanana na yeye. Tuko pamoja? Narudia, nataka nimfundishe Gwajima na wajinga wengine wanaofanana na yeye.
Sasa hivi sasa unasikia sasa. Sasa hivi sasa sisi ambao 70% tumekataa ni yani mimi mjinga na wanaofanana na mimi wanaosema na wao chanjo hatujaelewa wajinga. Anasema Waziri Moleli, nikasema hasemi kwa niaba ya serikali, anayasema kwa niaba yake yeye mwenyewe, kwa sababu rais wetu alisema kuchanjwa ni hiari. Umenielewa eh? Rais wetu alisema kuchanjwa ni nini? Hiari. Kwa hiyo hayo ni ya kwake, sio ya serikali. Ndio maana nikasema nimtetee Mheshimiwa Rais, watu wasiseme ni maelekezo ya serikali. Haya ni maelekezo yake mwenyewe na akili yake. Umenielewa jamani eh? Kwa sababu ni ngumu. Mtu umenielezea kisayansi nikakuelewa tukaacha. Unajua watu wengine hawafahamu. Hapa madaktari wapo, wahandisi wapo. Tumeongea, tumeelezewa na daktari ambao ni waziri, naibu waziri wa afya. Alafu sasa kesho akatueleza kitu kingine. Ni kama mimi niwaambie leo Yesu alikufa msalabani. Amen. Kesho niwaambie samahani, hakufa, alizimia. Mtanielewa? Ni mjinga tu anasema alizi. Kiongozi lazima uwe consistent, yani unapita hapa unasema hapana. Unajua, niwaambie kitu ambacho nisingependa kuambia. Wakati wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli aliposema watu waanze kujifukiza, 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 mwanzoni kabisa alikuwepo naibu waziri wa afya ambaye kwa sasa hivi nafikiri ni mbunge wa Kigamboni, kitu kama hicho. Yeye alisema kwamba kwa mji wa profession, kwenye kujifukiza mnaweza kuchoma sijui nini nini, akatenguliwa uwaziri. Unanielewa eh? Akatenguliwa uwaziri yule bwana. Yule bwana mimi namsifu sana. Na alipotenguliwa uwaziri kaenda baadaye kagombea, karudi tena bungeni, sasa hivi ni waziri. Alitenguliwa uwaziri kwa sababu ya kusimamia maneno yake. Alisimamia kauli yake hata wakati ambao ni mgumu, hakuamua kujitenga na profession yake. Huyo mtu ni mzuri sana. Kabisa kabisa. Wakati wa Magufuli yule yule akasema yeye kwamba jamani, hatari ya kujifukiza, unaweza ukachoma sijui nini kwenye koo huku, jamani muwe makini sana. Magufuli akasika akapiga pembeni. Jamaa akaenda pembeni akabaki kuwa mbunge, akagombea tena akarudi, sasa hivi ni waziri wa mambo ya teknolojia sijui na nini na nini. Unaona yule, hiyo ndiyo maana ya kiongozi.